Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
PTVTanzania.
Ila habari nikwambie wewe na huyu asiyejua, show ya Diamond Platnumz bila kwenda na Mwijaku ingebuma.
Ati?
Show ya Diamond Platnumz ya Mwanza bila kwenda na Mwijaku na Machawa ingebuma.
We.
Yaani kwa kifupi Mwijaku kaenda kuboost show ya Diamond Platnumz. Mwijaku kaenda kuboost show ya Diamond Platnumz.
Huyu mzee wa 4 huyu. Ameenda kuboostiwa.
Ameenda kuboostiwa. Wewe unaona kilichoendelea
Mwanza.
Unajua watu huwa hawatakagi uwaambie ukweli. Lakini always daima Mr. Pimbi mimi ni mtu wa kunyoka. Mimi huwaga siangalii.
Mzee wa fact.
Mimi ni mzee wa fact. Wenyewe wananiita mzee wa busara.
Yeah.
Show ya Diamond Platnumz Mwanza ingebuma kama sio kwenda na Mwijaku. Na ndio maana umeona zimeanza mbwembwe za Mwijaku na Baba Levo. Oh, sijui mvurugano, sijui Prado, sijui kununulie. Vurugu zile zote ni amsha amsha ya show ya Diamond Platnumz. Kwa nini umeona Diamond Platnumz ameweza kuzunguka na Mwijaku kwenye kigari, kwenye kile kigari kidogo akiwa na Baba Levo? Kwa nini? Wewe ujiulizi tu.
Machawa wako nyuma.
Machawa wako nyuma. Ile show ingebuma kama sio Mwijaku. Tena sio machawa kama sio Mwijaku.
Ingekwisha hiyo.
Watu hawajui hilo, ila kwa sisi wenye kujua kusoma nyakati ama alama wenye kujua kusoma nyakati vizuri.
Alama za nyakati.
Hey, vizuri umenirekebisha vizuri. Alama za nyakati. Tunajua kusoma vizuri na tunaelewa kichwa kwa kinaendelea ni nini. Watu wamechungulia Mwanza, wameona show ya Mwanza haitafanya vizuri. Jana mimi nimeongea na Mwijaku.
Jana
mimi nimeongea na Mwijaku, hii hapa. Angalia wewe mwenyewe uone. Nimeongea na Mwijaku. Mwijaku ananiambia bana Mr. Pimbi vipi? Nikamwambia we kama ni hela chukua. Nenda kapige hela. We unachoangalia nini? Si pesa?
Pesa.
Nenda kapige. Kwa Mwijaku kaondoka. Kaenda kupiga noti. Nimeongea naye kanipigia mwenyewe Mwijaku.
DC.
Si hapa DC kanipigia hii hapa. Si uangalie. Kama mimi ni muongo. Hii hapa angalia wewe mwenyewe. Waambie watazamaji. Simu iliyoingia na simu iliyopigwa ya kutoka inajulikana. Sasa ukiangalia hapa nani kampigia mwenzake?
DC kapanda hewani.
Sasa DC kanipigia bwana Pimbi vipi? Nikamwambia wewe nenda kapige noti. Usiangalie sura ya mtu. Nenda kapige noti mzee baba. Kaenda kupiga noti. Na ile show ingebuma. Watu wamemchukulia ndege haraka haraka.
Kwamba njoo Mwanza, njoo Mwanza.
Njoo Mwanza mzee baba, njoo Mwanza haraka. Mambo yameshabuma. Sasa unaona zile fujo, zile vurugu zilizokuwa zinaendelea za Baba Levo na Mwijaku. Ile watu hawaelewi. Ile imetengenezwa kwa ajili ya kuboost show ya Diamond Platnumz. Watu hawajui. Ile imetengenezwa mahususi kwa ajili ya kuboost show ya Diamond Platnumz. Hey.
Hii ni dhahiri kabisa kwamba Diamond Platnumz bila machawa haendi mjini.
Hawezi kwenda. Hawezi kwenda bila machawa.
Diamond
hawezi kwenda bila machawa. Na ndio maana unamuona yuko na mtu kama Baba Levo, yuko na kina Juma Lokole, mtu aliyezungukwa na machawa wengi ni nani?
Diamond.
Alikiba na machawa?
Hana.
Harmonize na machawa?
Hana.
Si wamemkimbia? H Baba kakimbia, Mwijaku kakimbia. Mtu ambaye hawezi kwenda bila machawa ni Diamond Platnumz.
Nyange.
Nyange, mtoto wa Nyange. Unajua mimi watu wasioelewa watanichukia. Watu wasiotazama kule watanichukia, watatukana matusi. Lakini watu wenye akili zao timamu watanielewa nini ninachokimaanisha. Kwa nini unafikiri Diamond Platnumz kamchukua Mwijaku kutoka kwa Harmonize aje kwake?
Lengo lilikuwa ni kumpoteza Harmonize.
Sasa kwa nini kamtoa kule aje kwake? Hivi unajua H Baba kutoka kwa Harmonize ni fitna.
Wasafi.
Watu hawaelewi. Ule ni ujanja ujanja wa Diamond Platnumz anaofanya. Ili mradi tu kijana Harmonize abaki amesimama peke yake.
Kwa nini yeye anakusanya? Anaangalia chawa mwenye nguvu kubwa. Diamond ni mjanja, anachokifanya anaangalia wale machawa wote wenye nguvu kubwa,
Wenye convincing power.
Wale wote wenye convincing power. Ndio maana unamuona katika watu wanaompigia kelele Diamond Platnumz, Haji Manara anampigia sana kelele Diamond. Ukichunguza utaelewa. Mwijaku sasa hivi, unajua kati ya watu ambao walikuwa na convincing power kubwa sana, ukitoa Haji Manara na Simba yake kipindi hicho, ni Mwijaku. Diamond kachungulia kachungulia, kaona kama upepo wa Baba Levo unaanza kukata, na ni kweli convincing power ya Baba Levo imeanza kukata, na ni kwa sababu Baba Levo hana nguvu ya kuzungumza na watu, yaani ile nguvu ya ushawishi kwa watu, kuwahamisha watu akili, hana hizo nguvu. Wako watu watatu tu, yuko Haji Manara, yuko na Mwijaku,
Watu wazito hao.
Ndio watu wenye convincing power ambao wanaweza kasema yes kwenye no na no ikawa yes na watu wakaelewa. Hicho kitu anacho Mwijaku, na hiyo anakupandikizia Mungu. Yaani hiyo huitengenezi hiyo convincing power ya namna hiyo, ni Mungu anakupandikizia. Hicho ni kipawa kutoka kwa Mungu, anakupa kipawa cha namna hiyo. Sasa hicho kipawa anacho Mwijaku,
Semaji.
Na ndio maana baba nani Diamond kachungulia, kaenda kaenda kaenda, kachungulia, kaona Mwijaku njoo hapa,
Kaa hapa.
Kaa hapa. Sasa wasioelewa tunawacha waendelee kubisha, wapige kelele, lakini kwa wenye kuelewa watanielewa Mr. Pimbi nazungumzia nini. Ukitaka kujua hilo jiulize, Mwijaku alikuwa team Konde Gang, die hard Konde Gang. Mwijaku ulikuwa huwezi kumwambia kitu chochote kuhusu Harmonize. Yuko wapi leo? Anasafiri na Diamond kwenda kuboost show ya Diamond Mwanza. Unamwona Mwijaku sasa hivi akipiga kelele za Harmonize?
Hapana.
Tayari Diamond ameshafanya kazi yake. Nilipowaambia watu kwamba Diamond amemvaa marehemu Ruge alafu akaji update, watu hawakunielewa, Hawakunielewa, ila wenye akili na mtazamo wa kuona mbali walinielewa Pimbi namaanisha nini.
Walibisha.
Hizi ndo tactics alizokuwa akizitumia marehemu Ruge, ndo mbinu alizotumia marehemu Ruge. Ile vita ya Lady Jaydee usifikiri ilikuwa ni vita. Haikuwa vita. Zile ni mbinu za kivita, ni mbinu za kuifanya ile media kuendelea kukua, ni mbinu za kufanya Ruge azidi kuzungumziwa. Ndo alichokifanya Diamond Platnumz, amemvaa marehemu Ruge akaja update.
Updating. Kama YouTube. E bwana, mambo ni mazuri kweli kweli. Niko na Mr. Pimbi. Nipo na Mr. Pimbi, tunaendelea kutema cheche zetu kuhusu DC Mwijaku ambaye muda mwingi sana alikuwa akimsema vibaya Diamond Platnumz. Hatimaye DC kama DC Mwijaku ameonekana Mwanza kwenda kumsupport Diamond Platnumz, kijana wa Nyange ambaye ameamua kwenda kufanya show yake ya EP yake ya 4 kwa mara ya kwanza kabisa inaenda kutumbuiziwa Mwanza mbele ya DC Mwijaku ambaye muda mwingi alikuwa anamuita Diamond Platnumz Mwambino.
Mwambino. Hey. Sasa ukichunguza vizuri Diamond ameshaona habari ya mjini sasa hivi ni Badman. Badman ni wimbo ambao umefanywa na Harmonize na Tundaman. Ndio habari ya mjini sasa hivi. Una trend mpaka Katari huko.
Ghana huko.
Sasa Diamond ameshtuka. Akaona mbona kama sielewi hapa, hali ya hewa kama inajaribu kubadilika. Akashauriana na watu wake haraka haraka Mwijaku asafirishwe.
Asipige promo ya Badman.
Aende akapige promo ya show yake Mwanza.
Kwa hiyo lengo kubwa la Diamond Platnumz ni kuzima kazi zote zinazofanywa na Konde Gang.
Ndio maana umeona upepo umebadilika. Habari ya mjini sasa hivi ni Badman. Wimbo uliofanywa na Tundaman akimshirikisha Harmonize ni wimbo ambao unafanya vizuri. Ukiangalia takwimu nchi karibu kibao sasa hivi wanasikiliza. Umeshika top 10. Sasa Diamond kachungulia, kaona lazimaje upepo wa Badman. Mwijaku njoo Mwanza tu boost show ya 4. Na Ukiangalia show ya Diamond Platnumz ya Mwanza haijazungumziwa sana, yaani haijazungumziwa kwa kiasi hicho, yaani haijapata ule mwamko wa watu kuanza kuizungumzia. Sio kawaida kwa show za Diamond kuwa hivi. Kwa hiyo Diamond ni mtu ambaye ana akili, kachungulia akaona, mbona show yangu kama haizungumzwi sana, nisije nikalaza uso, nafanyaje? Ukichanganya na mvua zinazoonyesha Mwanza, unajua Mwanza zimenyesha mvua kweli kweli. Akaona hapana, nahitaji booster.
Booster.
Nahitaji booster. Nahitaji mtu mwenye convincing power. Ni nani? The one and only Mwijaku. Ndio mtu ambaye ana booster. Ndio mtu ambaye ana convincing power. Kasafirishwa maskini kijana wa watu.
Ameacha mke wake Kigamboni huko.
Ameacha mke na kitanda. Kasafirishwa kaenda kusapoti Foa.
Bwana mtazamaji, ni kwamba niko na Mr Pimbi, mzee wa fact, tunapiga story kuhusu DC ama Mwijaku kusafiri kwenda Mwanza kwenda kumfanyia support Diamond Platnumz ambaye anazindua ama anafanya tour ya EP yake ya 4 pale Mwanza kwa mara ya kwanza kabisa, kwa sababu Diamond Platnumz tangia atoe EP yake ya 4 tuliona alienda Marekani kuifanyia tour, kibongobongo hapa ilikuwa bado. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz anafanya 4 tour huko Mwanza, na ndio tumeona machawa wakina nani wameweza kwenda Mwanza kwa ajili ya kumsupport Diamond Platnumz, lakini kuna wengine ambao wanasema kwamba Diamond Platnumz bila machawa hawezi kwenda, na ndio maana Mr Pimbi anajaribu kuweka sawa hapa ili kuhakikisha kwamba Diamond Platnumz ajirekebishe kuto kutumia machawa, au sio?
Kabisa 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 kabisa.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
PTVTanzania